Bana, kinachoendelea between GIGY Money pamoja na Amber Lulu ni kikubwa sana mjini na unapaswa ukifahamu pia kama hujakutana nacho, kaa hapa kupitia SamMisago TV niweze kukusanua zaidi. Hii ni On Trending ambayo inapewa nguvu kubwa sana na Mbet pamoja na DSTV na Vunja Bei. Asante sana kwao kwa kuwa na mimi hapa. Cha kufanya wewe ni kimoja tu, kusubscribe na kutana notification YouTube channel ya SamMisago ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea. Hii ni On Trending. Kwenye interview na Rick Media, Amber Lulu siku za hivi karibuni, yeye aliweza kujibu mara baada ya kusambaa pia kwa interview ambayo inamuhusu GIGY Money, ambaye aliulizwa kuhusiana na kumfahamu Amber Lulu na yeye alikataa katu katu kumjua Amber Lulu na kudai kwamba anamjua Amber Rutty. Hili litakushangaza sana kwani GIGY Money na Amber Lulu walikuwa ni marafiki na ni washikaji wa muda mrefu sana ambao walianza kwenye video vixen mpaka kufanya shughuli za muziki, na wamekuwa wakiingia katika ugomvi tofauti tofauti wa maneno huko kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Sasa GIGY Money pia aliweza kuulizwa kuhusiana na issue hiyo hapo na alijibu hivyo, na reaction ya Amber Lulu haikuwa nzuri mara baada ya kuulizwa kuhusiana na kusikia kwamba GIGY Money anamjua Amber Rutty na sio yeye Amber Lulu ambaye ni mshikaji wake wa muda mrefu. So yeye Amber Lulu anasema kuwa kuna wakati huwa anajuta kufahamiana na mtu kutokana na matatizo ambayo hujitokeza baadaye, na ametusanua mambo mengi sana kupitia interview hii hapa, na yeye kwake kudanga ni kawaida sana. Huyu ni Amber Lulu ambaye ameonekana siku za hivi karibuni na Otike kwa ukubwa sana. Sasa jana siku ya wanawake duniani iliandaliwa event na Wasafi Media na ilikuwa ni pale ukumbi wa Millennium Tower ambapo Superwoman ilifanyika, na Rick Media pia iliweza kumnasa GIGY Money na kumuuliza kuhusiana na kupunguza urafiki na washikaji zake ambao alikuwa akionekana nao sana. Sasa baada ya kuulizwa vile, nafikiri GIGY Money alireact kidogo na alifikiri wale washikaji wanataka kusikia jibu la no comment kutoka kwake, na majibu ya GIGY Money yalikuwa ni hawezi kujibu jibu la no comment kwa washikaji ambao haingiliani nao kwa namna yoyote ile. GIGY anasema kwamba hakuna ambaye atabadilisha au atakuja kuwa kama yeye, na hayo ambayo yanaongelewa huko ni maneno na majungu tu, lakini kumfikia yeye au kuwa kama yeye hakuna mtu ambaye anaweza kufanya au kufikia hapo ambapo amefika. Na haya yalikuwa ni maneno ambayo moja kwa moja yanatajwa kumlenga Amber Lulu ambaye alikuwa amefanya interview na Rick Media, na hii ni mara baada ya kutajwa na GIGY Money kama hafahamiki na anayemjua ni Amber Rutty. So unaweza kuona kuna mtifuano na kuna ambacho si kizuri kinaendelea between Amber Lulu na GIGY Money. Wote wamekataana na kila mtu hataki kumzungumzia mwenzake, lakini GIGY Money ameonekana kucharuka sana kwa kiasi kikubwa mara baada ya kuja au kusambaa pia kwa story hizi hapa. Kwa urafiki wao ambavyo wewe umekuwa ukiuona na ulikuwa ukifuatilia kwa muda mrefu, unahisi nini ambacho kimeingia katikati mpaka GIGY anaweza kuongea kama hivi ambavyo ameongea? Niachie comment yako kwenye uwanja wa comment hapo chini. Nimekusanua hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV ambayo inapewa nguvu ya kutosha na Vunja Bei. Sasa hivi Vunja Bei bwana wana maduka yao tofauti tofauti hapa Dar es Salaam, lakini wana branch pia Dodoma. Fika Vunja Bei Kinondoni Studio kwa ajili ya muonekano wako, lakini pia Vunja Bei iliyopo Sinza madukani kwa ajili ya kukupendezesha pia, inamaanisha juu mpaka chini, kofia kali, jeans kali, t-shirt kali, raba kali pamoja na sandals na vitu vingine kibao kwa watu wote, wadada, wakaka na washikaji zangu wote. DSTV unakwambia jiongeze tukuongezee. Sasa hiyo ndio kampeni ambayo ipo, jiunge na familia ya DSTV sasa hivi uweze kufaidi vitu tofauti tofauti na ofa pia nyingine kibao. Mbet nao ni nyumba ya mabingwa, unaweza kubet kistaarabu sasa hivi fresh sana. Wacheki Mbet kupitia website yao ambayo ni www.m-bet.co kwa ajili ya kubashiri na kushinda pesa nyingi zaidi. Hii ni On Trending.